Pole na majukumu hapo ulipo. Kama ilivyo desturi na utaratibu wetu, tunakuwa tunapenda kuangalia mambo mbalimbali. Leo tutaangalia changamoto ya gesi tumboni. Kwa nini gesi inakuwa ni kubwa zaidi? Sasa tuzungumzie kwa ufupi. Gesi ni kitu ambacho kinachohitajika mwilini, lakini kwa kiwango ambacho cha wastani, ila kiwango kinapokuwa kikubwa zaidi kinapelekea changamoto inakuwa kubwa. Ndio maana mtu anasikia na changamoto ya gesi nyingi tumboni. Sasa tuzungumzie gesi tumboni ni kitu gani? Tukusudie kwa mfano tumbo ni sawasawa na jiko, na jiko halifanyi vizuri, na jiko linapokuwa halifanyi vizuri, hapo sasa ndio kunaanza kutokea changamoto ya gesi, yani hewa inaanza kutokea. Kwa hiyo tukianza kuzungumzia chakula pale kinapoingia tumboni, kama kitasagika vizuri, basi hewa au gesi inakuwa niko katika kiwango ambacho kistahiki au kiwango kizuri. Lakini ikiwa gesi itasagwa vibaya au kwa bakteria vibaya, basi inamaanisha hiyo gesi itakuwa ni nyingi na mtu inampelekea changamoto mbalimbali. Lakini pia gesi inatengenezwa wapi? Gesi inatengenezwa kupitia vyakula ambavyo vinakuwa vinabaki mwilini au vyakula ambavyo vinakuwa vijasagika vizuri, na bakteria wanapokuwa wabaya, wale bakteria wabaya wanapokuwa wanakishambulia kile chakula, basi kutoa hewa na hewa inapotoka inakuwa ni gesi. Lakini pia sababu kuu au sababu nyingi zinazosababisha mtu kuwa na gesi. Sababu ya kwanza ni kula kwa haraka. Ukiwa unakula kwa haraka haraka unapelekea changamoto ya gesi, kwa sababu unakuwa unameza hewa nyingi, lakini pia chakula hakisagiki vizuri, hali inapelekea gesi inakuwa inaongezeka. Lakini pia asidi ya tumbo hupungua. Asidi ya tumbo hupungua, chakula hakisagiki vizuri, na chakula kinapokuwa hakisagiki vizuri kinaoza, kikioza kinaanza kutengeneza hewa na inaanza kutoka gesi. Lakini pia kuna bakteria wabaya wanakuwa wanaharibu sana. Pia tumezungumzia bakteria wabaya pia wanachochea sana kwenye uharibifu wa nini. Lakini pia ukiwa umevimbiwa unapelekea sana gesi, inakuwa inasaidia gesi inakuwa inachochea sana gesi kushindwa kutoka nje, hali inapelekea tumbo kujaa gesi. Lakini pia stress, msongo wa mawazo pia ni sababu mojawapo. Lakini kwa nini gesi inaleta maumivu? Kwa sababu gesi inapanua utumbo, gesi inasukuma mishipa, lakini pia inasababisha tumbo kujaa maumivu, lakini pia kubanwa. Dalili ziko nyingi sana ambazo unazipitia na sijui unapitia dalili gani. Kwa unaweza ukalike pia ukacomment ukatuambia hapo chini umeelewa kitu gani mpaka hapa sasa hizi.